Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele.
Nishukuru wapigaji, amina. Ni vile sijui siwasikii, ila naomba nikaribishe kwaya Mzizima. Kwaya Mzizima itakuja, na baada ya kwaya Mzizima tutamwona mkuu wa kambi akiwa anakuja, mwenyekiti wa kambi na taarifa. Au tayari? Basi Mzizima waweze mkangoja, tayari mkuu ameshafika hapa kwa maelekezo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Makambi Mzizima 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Basi nipende kuwakaribisha katika kipindi hiki cha huduma kuu. Hivyo basi wale viongozi wetu waimbishaji wa nyimbo, ningependa muweze kusogea hapa mbele wakati tukienda kujiandaa kwa ajili ya huduma kuu. Muda huu ni muda wa huduma kuu. Ningependa kuwaomba nyote ambao mpo mbali kidogo na maeneo haya mkasogea karibu ili tuweze kuanza huduma hii. Basi tuwakaribishe muweze kusogea mahali hapa, na hivyo waimbishaji wetu tuweze kuwakaribisha wahudumu.
Tutaenda kuwakaribisha wahubiri na tutaimba wimbo nambari 212, Mtazame Mwokozi, chorus peke yake. Wimbo nambari 212, vitabu vidogo, Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri.
Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Tusimame wote na wimbo nambari 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe
Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, kama ulivyokuwa ukiongoza kanisa lako zama zile jangwani, kanisa lako tena lipo tayari kuongozwa hata sasa. Wingu mchana, nguzo ya moto usiku, macho yako yakatuangazie katika viwanja vya Magodani. Tubariki, tuongoze, na kusudio lako la baraka kwa kila mmoja wetu likatimie katika mikutano hii. Nena nasi mara moja, tukasikie mara mbili, kwa msaada wako, katika jina lake Yesu, amina.
Tufungue vitabu vyetu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 17. Nasoma kama ilivyoandikwa. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokee wana waume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tusimame na wimbo namba 41.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, Usiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Basi tukiwa tumedumu kusimama, tufumbe macho tuweze kuomba. Baba unaishi mapaju mbinguni, tuna kila sababu ya pekee ya kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Ni kwa sababu umeruhusu ya kwamba mwaka huu katika mtaa wa Mzizima kuwe na makambi, jina lako liweze kuinuliwa. Lakini asante sana asubuhi ya leo kwa muujiza wa pekee ulioufanya kuwasafirisha wapendwa wetu wachungaji na wamefika salama, jina lako liweze kuinuliwa. Kambi haya tunayakabidhi mkononi mwako. Watoto wako wamekuja na aina ya mizigo mbalimbali, wamekuja na changamoto mbalimbali, lakini ninakusihi ya kwamba katika kambi la mwaka huu kila mmoja wetu akapokee baraka zako na jina lako likainuliwe. Mchana huu wa leo endelea kubariki na pasta mchungaji atakaposimama kwa ajili ya kunena maneno yako, mtumie kama upendavyo, ili ujumbe ukatoke kwako na jina lako likainuliwe. Asante Yesu, kwa sababu ninaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Makambi mtaa wa Mzizima mwaka 2022. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Ninaona nyuso zenye furaha. Hakika ni watu wa matumaini. Mungu awabariki sana. Wakati huu ni wakati wa utambulisho wale waliokwisha kuhudumu na wanaoendelea kuhudumu. Mwenyekiti wa leo naitwa Mchungaji Alex Mabwai, mchungaji wa mtaa wa Mzizima. Aliyetuletea fungu kuu ni Mchungaji Jackson Shayo kutoka mtaa wa Mzumbe. Niwalike mahali alipo awapungie mkono. Aliye karibu naye ambaye ametuletea ombi anaitwa Mchungaji Tumaini Mbwambo, anatokea kule mtaa wa Tanganyika Masagati. Nimwalike na alipo aweze kupunga mkono. Ni wachungaji ambao wamekuwa wakitubariki katika mikutano hii tangu walipofika, na leo pia tumebahatika na tunamshukuru Mungu amewasafirisha salama viongozi wetu kufika salama katika kambi letu la Mzizima. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa wahudumu wetu wote wamekamilika. Kwa hivyo usikae mbali, kaa mkao wa kula. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nipende kumwalika Pastor Joseph Fidelis Mungwabi mwenyekiti wa conference yetu ya Mashariki Kati mwa Tanzania kwa ajili ya kutambulisha mgeni aliyeambatana naye. Karibu sana Pastor Mgwabi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu kuwa na kambi hili zuri la hapa Mzizima. Naona kuna mibaraka mingi. Mimi binafsi napenda kumshukuru Mungu kuwa katika kambi hili. Kichwani kwangu ilikuwa inaniambia nilikuja kambi 2019, lakini nimeambiwa ilikuwa 2020 tulipokuwa na mchungaji Godwin Lekundayo hapa katika viwanja hivi. Tunashukuru pia mwaka huu tena kupata wahudumu wageni katika kambi hili. Kwanza mchungaji Alex Mabwai, mchungaji wa mtaa Mzizima, ambaye ni kambi lake la kwanza akiwa mahali hapa. Lakini pili, tunashukuru kuwa na wachungaji, mchungaji Mbwambo pamoja na mchungaji Shayo kutoka kule Tanganyika Masagati, mchungaji Mbwambo na mchungaji Shayo kule Mzumbe, ambaye na yeye jana alikuwa juzi alikuwa anafunga kambi lake kule Mzumbe. Tunapenda kumshukuru Mungu kwamba katika kambi letu hili tuliomba mhudumu kutoka nje ya conference yetu na kutoka nje ya union yetu, na tulipopeleka maombi yetu basi alikubali kuja, na leo tuko naye, tunasema jina la Bwana litukuzwe. Huyu si mwingine ni mchungaji Beatus Grayson Mlozi. Nimeshangaa kwamba katika kambi hili watu wengi sana wanamfahamu. Kwanza wengine wameshuhudia kwamba wamesikiliza mikutano yake katika sehemu mbalimbali, lakini kama mnakumbuka kwamba mchungaji Mlozi aliwahi miaka ya nyuma kuwa mchungaji wa mtaa wa Magomeni, na wakati huo Mzizima ilikuwa ndani ya Magomeni. Kwa hiyo yeye ni kwamba amerudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mchungaji Beatus Mlozi ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza Kusini, au jina maalum South Nyanza Conference, makao makuu katika jiji la Mwanza, ikichukua mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu baada ya kukatwa lile jimbo lingine dogo kule Kahama, basi wao walibaki na mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu. Ni mikoa miwili, lakini naamini ndio inayoongoza kwa shiriki kama sijakosea, labda Mara, alafu wao ndio walikuwa wanaongoza baada ya kukatwa, basi Mara inaongoza alafu wao. Mchungaji Mlozi amehudumu katika mitaa mbalimbali na hasa wakati ule ikiitwa East Tanzania Conference, East Tanzania Field na East Tanzania Conference. Baadaye alihudumu kama mchungaji wa mtaa wa Lindi Kwa hiyo hii barabara tulikuwa tunakuja nayo, yeye ni mwenyeji zaidi. Lakini alihudumu pia kama mchungaji wa mtaa wa Dodoma, na baadaye ndipo alikuja Magomeni, lakini pia alihudumu kama mchungaji wa mtaa wa Tabora kule West Tanzania Conference, sasa wakati ule ilikuwa Field. Mchungaji Mlozi amekuwa mkurugenzi wa uwakili wa West Tanzania Field. Ndipo kwa kweli na mimi nilikutana naye, tulifanya kazi pamoja naye katika ofisi moja, baadaye tukatawanyika. Amekuwa mkurugenzi wa uchapishaji na mawasiliano wa South Nyanza Conference. Mchungaji Mlozi ana mke mmoja na watoto watatu. Mke wake anaitwa Monica Mlozi. Watoto wake ni wakubwa sasa, yuko Grace na Ruthi, na Danieli ni babu wa wajukuu wawili, Jonathan na Nathanieli. Kwa hiyo anakuja kwetu na uzoefu mwingi, kwanza wa kazi, lakini pia katika familia. Kwa hiyo atatubariki sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania ni kukaribisha sana Mchungaji Mlozi. Kwanza ni kushukuru kwa kuja kukubali kuja kutuhudumia, lakini pia nikukaribishe unapokuwa pamoja nasi katika kambi hili la Mzizima kwa wiki hii. Na basi tumuombee mhudumu wetu na wengine pia, tuombee kambi letu na jina la Bwana litukuzwe. Basi baada ya kusema hayo, niwakaribishe kwaya basi ya wageni wetu kutoka Manzese, nadhani niko sahihi. Wageni wetu kutoka Manzese waje watuletee wimbo kwaya ya Angaza, na baada ya wimbo huo basi Mchungaji Mlozi atakuja kusimama hapa na kuongea na watu wa Mungu. Karibuni waimbaji.
Mji ule wa Yerusalemu mpya ulioandaliwa kwa ajili ya wateule wale wote walioshinda dhambi za dunia. Wapendwa, sikia, sikia habari hizi.
Sikia mpendwa, habari hizi ni za kweli tena ni za hakika. Bwana Yesu katuandalia mji mzuri sana uliojengwa kwa madini yenye thamani kubwa, malango yake 12 tutakayopitia, uliojengwa kwa madini yenye thamani kubwa, malango yake 12 tutakayopitia.
Upande ule wa mashariki na magharibi, kaskazini, kule kusini,
Milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu. Imeandikwa majina ya Israeli.
nafasi yako
Nafasi yako katika mji ule haitaweza kutwaliwa na mtu mwingine, kwa kuwa kila mtu anayo makao yake katika jiji lile. Itakuwa ni hasara kubwa kwako we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Itakuwa ni huzuni kwako ndugu we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Amua sasa kumfuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima. Amua sasa kumfuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima.
Kama tabia yako yafanana na Yuda, utapita kwenye malango ya Yuda. Kama tabia wafanana na Manase, utaingia pale kwa lango la Manase. Huo ndio utakuwa utaratibu wa kuingia mbinguni. Mbinguni, kabila zote
Za dunia tutaingia pale, tukirukaruka kama ndama kwenye furaha kubwa, tukiwa naye Bwana Yesu kwenye meza ya kioo, kwenye mji usio na giza, Yesu ni nuru yake. Tukiwa naye Bwana Yesu kwenye meza ya kioo, kwenye mji usio na giza, Yesu ni nuru yake.
Upande ule wa mashariki na magharibi, kaskazini, kule kusini,
Milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu, milango mitatu. Imeandikwa majina ya Israeli.
nafasi yako
Nafasi yako katika mji ule haitaweza kutwaliwa na mtu mwingine, kwa kuwa kila mtu anayo makao yake katika jiji lile. Itakuwa ni hasara kubwa kwako we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Itakuwa ni huzuni kwako ndugu we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Amua sasa kumfuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima. Amua sasa kumfuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima.
Majina ya Israeli, nafasi yako katika mji ule haitaweza kutwaliwa na mtu mwingine, kwa kuwa kila mtu anayo makao yake katika jiji lile. Itakuwa ni hasara kubwa kwako we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Itakuwa ni huzuni kwako ndugu we ukikosa kuingia kwenye mji ulioandaliwa bure. Amua sasa kufuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima. Amua sasa kufuata Yesu, utakaribishwa kwenye mji wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wanamshangilia Bwana kwa huduma ya kwaya ya Angaza? Haleluya. Kama tumetekewa tekewa hivi. Naam? Kweli eh? Kumbe hujasingiziwa. Jamani, habari za siku nyingi. Kwangu mimi ni muujiza ambao Bwana amenipendelea kuwepo mahali hapa. Muujiza wa wazi kabisa. Nichukue fursa hii kumshukuru sana mchungaji wetu wa mtaa huu kwa ukaribisho makini. Bwana akubariki sana. Nami nikukaribishe Magodani. Nina Kiswahili sahihi eh? Maana tulizunguka zunguka humu na kisima cha kwanza cha ubatizo sikikuwa upande gani hata nimesahau. Maana ni miaka inakwenda 20 sasa. Mchungaji Mgwabi, asante sana. Mchungaji Mgwabi ni mfuatiliaji wa karibu kabisa. Utamuona mpole, ametulia. Nilimfahamu mapema akiwa kama kiongozi wangu, katibu mkuu wa wakati ule ilikuwa field. Kazi ilikuwa kubwa, lakini alikuwa mtulivu. Akikupangia kazi anaifuatilia, alafu anajua umeifanya au umeifanya kwa kiwango kisichofaa. Na mimi nilimheshimu na kumpenda na kujifunza vitu vingi kutoka kwake. Alikuwa hajajua hili, namwambia leo ameketi pale. Na Bwana ambariki sana. Yeye ndiye aliandika barua yangu ya uhamisho kutoka Magomeni kwenda Kigoma. Wengi hawakufurahi kabisa, hata Saidi ya kufurahi kuhama. Nakumbuka Saidi ya kufurahi kabisa. Hata ungefurahi ningekushangaa. Maana hatujawa maadui na tumesoma darasa moja la sheria. Anakumbuka sasa. Kwa hiyo Bwana awabariki sana. Na Mzee Mgwabi, nikushukuru kwa ufuatiliaji wako, na kwa kweli mambo ni mengi ajabu. Nimeshangaa wazee wanafanya kazi nyingi, na nilipoingia kwenye kazi hizo nimeogopa kabisa, lakini amekuwa mfuatiliaji nami nimemshukuru Mungu. Furahi kuonana na Pastor Mbwambo na mapasta wengine hapa, Pastor Shayo, na naamini tutatumika pamoja na watakatifu watabarikiwa. Kwaya Angaza kwa mara nyingine tena, Bwana awabariki. Nimekuwa nao Sanawari mwaka juzi kama sikosei, maana pilika hizi nazo ni nyingi. Pasa ukikosea miaka sawa tu, watakumbuka uliowahudumia, maana hapo katikati mambo mengi yamepitia. Kwa hivyo asante kwa kuhudumia tena kwa kambi la Mzizima likifanyikia ugaibuni Magodani.
Nimekuwa nikiwafuatilia mara nyingi na nimekuwa nikifurahishwa sana na matayarisho yenu. Na bahati nzuri mnarusha live na mimi ni mpenzi wa kuangalia vitu vinavyofanyika mahali pengi, nikawa nimewafuatilia sana. Na hata mzee Mrimi alipochangia hoja ya kaya na familia ya ile pocket money ambayo mama anapewa nyingi, baba anapewa kidogo, alafu hiyo hiyo kidogo mama anaitaka tena. Nilifuatilia vizuri na kwa sababu ni mfuatiliaji wa vitu hivyo, nikapata kitu kwamba ni vitu vizuri vinavyofanyika Magodani. Bwana awabarikini sana. Nitawasihi muendelee kuwa wavumilivu kwangu kwa sababu nina mahubiri marefu. Natafuta kufanya mahubiri mafupi, na fupi kuliko yote nina masaa 3. Nikikutaarifu mapema si sawa. Ila mzee Mgwabi, hao watakatifu wakichoka hubiri lako wala hawakuwagi kuondoka, wanaangalia nani anaufungua nyumbani anaondoka. Sasa hapa kwa sababu makambi yako kila mtu anakwenda, basi kila mtu anatoweka. Ukicheza unabakiwa na shemasi wa zamu tu. Ukimsifu anasema hata mimi sina subira watakatifu, mimi nami nangojea tu umalize hubiri lako refu nifunge milango yangu. Kwa hivyo tutafanya yote inayowezekana kuwa na setting nzuri ya kambi. Tutaweka vipengele kadha chini ya moto mkuu wa nitakwenda kwa nguvu ya Bwana. Haleluya. Huku tukijazwa na Roho wake Mtakatifu. Basi na tuombe. Baba mwema, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kutuleta katika mahali pa utulivu kama hapa ulipopachagua wewe mwenyewe ili neno lako likasemwe na nguvu yako ikasimikwe hapa. Ninaomba baraka zako za kambi la mwaka huu zikaweze kuwa juu ya watakatifu wako katika jina lake Yesu, amina. Theolojia ya makambi ni halisi. Ni halisi katika maana ya wazi kwamba kanisa letu halifanye mambo bila mambo hayo kuwa na chimbuko katika maandiko matakatifu, na kutafuta kujifunza na kuona namna ambavyo Bwana anatamani makusudio yake yakatimie kwa huduma na kusudio la kazi aliyetumwa mahali fulani. Nami naomba ya kwamba kambi hili katika mwanzo huu kila mmoja akapokee baraka za Bwana zilizoahidiwa. Naomba turudi kwenye kifungu cha maandiko kilichosoma kwetu na mchungaji Shayo hapa, ili niweze kukaza vitu vichache walau twende kwa mapumziko mafupi kabla hatujaingia katika vipindi vya mchana. Ukishika Biblia yako katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16, okay? Right. Aya ya 13 mpaka 17. Naomba nirudie ili nitakapokuwa nikitaja kitu unagundua nacho kina msingi katika fundisho hili katika mafungu yaliyochaguliwa. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubirini. Basi vema. Kumbukumbu la Torati ni kitabu kilichofichama kidogo. Hata ukienda yaliyomo alafu uende kwenye hapo, hamna atakaye kulaumu. Ila usizoee sana kwenda yaliyomo. Mhubiri anaweza akasema Mwanzo 3 ukaenda yaliyomo ili uende Mwanzo. Kwa hiyo ushauri wa bure tu kwenye kambi la Mzizima hapa Magodani. Maandiko matakatifu yanasema fanya sikukuu ya nini? Ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na nani? Na mwanao na nani mwingine? Sasa usipojibu alafu umeketi, mimi naongea nimesimama, si ugomvi wa mchana huo? Okay? Na mgeni na nani? Na yatima na nani tena? Na mjane aliyefiwa na mumewe walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe Uwe katika kufurahi kabisa mara tatu kwa mwaka, na watokee wanaume na wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono nini? Mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna vitu kati ya vitu vitano au sita ambavyo utavitazamia kama mbaraka katika kambi hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi na watu au niko peke yangu? Kama wapo punga mkono nione. Aha. Pasa, tatizo la hapa ni kwamba mko mbali na mimi niko mbali. Kuna saa nitatoka nije niendelee huko huko. Yawezekana mnawasingizia mjanijibu, kumbe mimi sijawasikia. Kumbe mmeshanijibu. Basi nitakuwa mwangalifu. Jambo la kwanza, Biblia inaainisha ya kwamba tendo au kushiriki katika kambi si ombi, ni agizo la Bwana la wazi tena halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya sikukuu ya vibanda, fanya sikukuu ya vibanda ni sawasawa na Bwana alivyoagiza, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Aliyesema ikumbuke siku ya Sabato itakase ndiye aliyesema fanya sikukuu ya vibanda. Kwa hivyo usipofanya sikukuu ya vibanda na ukatunza Sabato, ukikosa kuhukumiwa, nani atasema hujatenda kosa? Maana aliyeagiza utunze Sabato ndiye aliyeagiza fanya sikukuu ya vibanda. Ndiyo maana Muadventista Msabato kwa swala la kuhudhuria sikukuu za vibanda ni sawasawa na vile anavyotii agizo la Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nashangazwa kabisa na Waadventista wa Sabato wenzangu ambao wanamsikiliza Mungu kwa makini kwa swala zima la kutunza Sabato, lakini hawajamsikiliza kwa swala zima la kufanya sikukuu ya vibanda. Anafanya kana kwamba amepata fursa, amepata nafasi. Wakati huo huo akiambiwa uvunje Sabato, yuko tayari kufa kwa ajili ya Sabato. Kama amepata wazo, punga mkono ni hame. Kwa hiyo wazo la kwanza, agizo la Bwana ni halali ya kwamba sisi tunapaswa kutunza tutunze Sabato. Wakati huo huo tunapaswa kuangalia kwa makini kusherekea sikukuu za vibanda, maana ni Bwana ndiye aliyeagiza. Wazo la pili linaloambatana na hilo ni utakumbuka amri ya Sabato ilivyoainishwa. Hebu fuatilia pamoja nami kukumbusha kwa karibu. Anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Au umesahau? Umesahau hilo agizo? Hebu twende pamoja. Ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini? Siku sita fanya utende mambo yako, lakini siku ya ni nini? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo anasema usifanye kazi. Nani? Wewe na nani? Mwanao na nani? Yaani utakuta wameorodheshwa wote pale kama walivyoorodheshwa wale watakaohudhuria sikukuu ya vibanda. Kuna rhythm, kuna mziki unaokubaliana kwenye agizo la Sabato na kwenye agizo la kusherekea sikukuu za vibanda. Walioagizwa kuhudhuria na kutunza Sabato ndio walioagizwa kuhudhuria na kusherekea sikukuu za vibanda. Mbona hujaliona hilo kwa ukaribu? Haleluya, haleluya. Imesemwa pia kuna baraka zinazoandamana na kusherekea sikukuu za vibanda, kukwea kwenda kwenye sherehe za vibanda. Hapa Magodani mmefanya vizuri sana. Kwa kweli, mtu anayekuja kwa sherehe za vibanda hapa ameazimia, hajabipu. Kweli ama uongo? Utoke Mbagala yote uimalize, Uanze kupiga uchepuke pale, kuanza kupita michanga yote ufike hapa. Wewe umeazimia na Bwana amekubali sadaka yako. Napokea baraka za Bwana. Punga mkono. Haleluya. Umeazimia kutoka wapi? Nyinyi mnakumbuka pale Magomeni, si unafanya shughuli zako alafu saa fulani unachepuka kwenda pale. Kweli ama uongo? Fanya shughuli zako kule alafu chepuka uje hapa kama hujaja saa 9 usiku. Na nikawa naongea na mzee Mgwabi pale nikamwambia hii ni staili kabisa ya Uingereza. Uingereza tulikaa siku chache au miaka michache, lakini kambi lao ni moja kisiwa kizima cha Uingereza. Na wanaondoka, unahama, unafanya booking. Wao wana cottages, yani kuna vijumba vidogo vidogo. Kuna kajumba kenye chumba kimoja, sehemu ya jiko namna hii, familia yako kama kubwa, unafanya booking miezi ya kutosha. Halafu saa ikifika mna drive, mnaondoka, mnakwenda, mnapaki kama tulivyopaki hapo. Nimeingia hapa nikafeel ile test ya watu kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nawatakieni baraka za Bwana. Na Mungu akiwajalieni, wekeni cottages zizunguke hapa, maana ni mahali permanent. Ukiweka cottages hujahama kuwa kambi. Usidhani kambi ni mahema tu na vibanda, hapana. Ukiweka cottages hapa mahali ambapo watu wanaishi, maana wenzetu kule hawezi wakaweka hema zile wakaishi, au hapa tulipo tukapumua, tuna freeze kwa baridi. Lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa baraka hizi. Kwa hivyo hii inaambatana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema pointi ngapi? Nimalizie ya mwisho. Nimesema pointi ngapi? Mbili tu. Ya kwanza hiyo hiyo. Ya pili. Haya bwana, wewe ishike kama ilivyo. Baada ya kuainisha agizo na kuangalia wanaopaswa kuhudhuria na kisha kuja kuona baraka zinazotiririshwa, hapo imetamkwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, baraka zinazomwagwa kwa ajili ya utunzaji wa Sabato ndizo baraka zinazomwagwa kwa kusherehekea sikukuu za vibanda. Ngoja nikwambie, wakati Mama Ellen G. White hajaacha kulisema hili katika gombo la 6 la Shuhuda za Kanisa, akielezea habari za utunzaji wa Sabato, anasema pamoja na kuandaa vyakula, kuandaa mavazi tayari kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya utunzaji wa Sabato, kuna jambo moja kubwa ambalo nataka nikuambie, wacha Mungu wengi huwa hatulifanyi. Mwangalie jirani yako, ananisikiliza au ameni switch off? Mtu mmoja akaniambia, bado amekuswitch on. Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Kuswitch on ni kinyume cha kuswitch off. Sasa kuna mambo ambayo tulipaswa kuyafahamu kama matayarisho ya utunzaji wa Sabato. La kwanza, kufua nguo, kuzipiga pasi, tayarisha chakula. Kuna kingine kimesalia? Basi ndo matayarisho ya Sabato. Naam? Viatu. Kingine? Nilijua mngeishia hapo. Naomba twende hatua nyingine zaidi. Mama Ellen G. White kasema vyote hivyo ni sawa, lakini kuna kitu kimoja wacha Mungu ukisahau, matayarisho ya moyo ili ufurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una dawa, kama una shida, kama una ugomvi, kama una mikwaruzo na yeyote, wakati wa maandalizi ya Sabato unapaswa uweke tafakari, ukamalize naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakuwa mwenye kufurahi kabisa. Furaha zetu huwa hazifiki viwango vya juu kwa sababu bado kuna aina fulani ya uadui miongoni mwetu. Kuna ugomvi usoisha, kuna vitu fulani tumekwazana katikati ya juma, na kwa namna hiyo vinaambatana na makunyanzi ya sampuli hiyo nataka mpaka kuingia kwa Sabato. Ndio maana mkuu wa shule ya Sabato anasema, jamani, mbona mpunge mkono tabasamu ya Sabato? Watu wanalazimishwa kufanya tabasamu wanaita la plastiki. Moyoni hamna kitu. Kumbe matayarisho ya Sabato yamesahauliwa katika kipengele hiki cha matayarisho ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama nisikia vizuri.
Hata kwenye kambi kama hili, matayarisho ya moyo yalipaswa kuwepo ili tuwe watu wenye kufurahi kabisa. Nilishangaa akina mama fulani wawili walikuwa marafiki sana kanisani kwetu. Samani, usifuatilie kanisani kwetu. Kanisani kwetu mimi na makanisa mengi, Mzee Mgwabi, yanafika 615. Tafuta kanisani kwetu wapi, utaishia umbea katikati. Hawa akina mama walitokea kuwa wenye urafiki kuliko kawaida. Kufumba na kufumbua, wakawa maadui wakubwa wenye ugomvi wa zaidi ya miaka 3. Sasa Mzee Mgwabi, kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Mheshimiwa Wafukunyungu. Yeye hufuatilia mambo hata ya kwenye kona anayapata. Nikamwambia nifanyie hii kazi, nitafutie kujua kuna shida gani hapa. Bwana, taarifa aliyoniletea Mzee Mgwabi hawataki kusikia. Ngoja Mzee Mgwabi, hata kama peke yako tu ndaongea na wewe potea. Mnataka kusikia wote? Wote? Mbona muonyeshi dalili? Basa akagundua ugomvi ulianzia kambi la miaka 3 iliyopita. Tatizo ni nini? Mzee wa Fukunyungu akaniletea akasema, hawa watu walikuwa marafiki sana. Ugomvi ulitokea mbele ya sufuria la nyama za kuku kwenye makambi. Tatizo lilikuwa nini? Shosti mmoja alikuwa zamu ya kupakua, walikuwa wanakula kwenye makambi. Sasa alipojua shosti wangu leo amekaa usawa wa sufuria la deshi deshi, sawa sawa, ukisema sana karibu njaa za watu zinawakamata hapa. Akajua leo nitapata kipisi cha nyama yenye heshima ya kuku. Si mnajua kama nini hivi? Mnajua hiyo wizara kila mtu ana karama. Sasa wakati wa kupakua, katika juhudi za kupakua, ikaonekana kwamba shosti ya kuangalia usoni aliendeza upawa namna hii, kipapatio kikatoka, akawekewa kwenye sahani. Alipotabasamu zaidi aongezewe, shosti anamwambia next. Yaani toweka niendelee na huduma. Ugomvi ulianzia hapo. Kwa hiyo mzee wa Fukunyungu akaniletea akasema, Pastor, ugomvi wa miaka 3, kama Yesu angekuja hapo katikati hawa wasingeenda mbinguni. Tatizo ni kipapatio. Meza za Bwana zimefanyika, sabato zimepita, makambi yamepita, hawa watu wameacha kusameheana. Tatizo kipapatio. Swali ni kipapatio gani ambacho wewe na mme wako, wewe na mke wako, wewe na jirani yako hamjakimaliza kiwe katikati yenu na wokovu na makambi? Ndiyo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isifike jioni ya leo mahali fulani, tafuteni mahali na kuomba pamoja kwamba jambo hilo limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo linapaswa kuisha. Uwe mtu mwenye kufurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana, maana ni pendekezo la Mungu. Lakini mahali fulani imetajwa ya kwamba muwe wenye kufurahi kabisa mahali atakapopachagua Bwana. Kwa kifungu hicho cha maandiko, jambo hilo limerudiwa mara mbili. Katika Biblia tutasoma hapa, jambo likirudiwa mara mbili, mara tatu, mara nne, Mungu ana sababu na anaitisha usikivu kutoka kwa mwanadamu aliyemuumba aweze kusikia na kujua wazi ya kwamba nini kusudio la Bwana katika hilo. Hapa imesemwa mtakuwa wenye kufurahi kabisa. Wewe wametajwa na mwishoni, na kila aliyepo katika nyumba yako mtafurahi kabisa kuelekea katika kambi mahali atakapopachagua Bwana. Haleluya. Pastor Mgwabi na wachungaji wenzangu na wazee wa kanisa na washiriki wote, naomba kutangaza ya kwamba hapa ndipo Bwana alipopachagua. Hapa ndipo Bwana alipopachagua. Haleluya. Wapi?
Futa maneno wapi? Futa maneno, bakiza kidole wapi? Aliyesema hapa mkamateni, nasema weka kwa kidole wapi? Hajakamatwa hata mmoja. Sasa angekosea shayo. Haleluya. Hapa ndipo Bwana alipopachagua. Na ngojeni nikwambie, Bwana akichagua mahali sawasawa na anavyochagua siku yake, hapo mahali panakuwa patakatifu. Twende polepole. Bwana amechagua siku. Bwana alipochagua siku ya mapumziko, siku ya saba, si imekuwa takatifu? Bwana akichagua mahali je? Haleluya. Umekwisha kuja mahali patakatifu, na ukiweza fanya maombi yote yatakayotazamiwa kufanyika hapa. Bwana yupo mahali hapa. Haleluya. Nikamuuliza dada mmoja kwenye makambi mahali fulani, Bwana hapa amepachagua, umekuja unataka nini? Akasema, mchungaji, nataka mapacha. Nikasema pokea. Haleluya. Makambi yaliyofuata alikuja na watoto mapacha kanisani. Na Mungu yupo mahali hapa. Haleluya. Maana Bwana amepachagua. Haleluya. Cha pili, kwenye alipopachagua Bwana, Mama Ellen G. White katika gombo hilo la sita kwenye kipengele cha makambi anasema jambo la pili ambalo Bwana amelichagua ni kuleta wajumbe wake. Haleluya. Hapa mahala si mchezo, pamechaguliwa na Bwana, halafu Bwana akachagua wajumbe wake. Haleluya. Kama hapa tunaweka kwa kidole, tukifika kwa wajumbe tufanyeje? Sonda kwa wachungaji, sonda kwa wanakwaya, sonda kwa idara ya vitabu. Chagua, unasonda wapi? Wapi? Sijaona, unasonda wapi? Lazima uwe na mahali pa kusonda ili akili yako iende wapi? Pale. Kwa hiyo cha kwanza Bwana amechagua nini? Aliyesema hapa akamatwe. Bwana amechagua nini? Halafu amekuchagulia akina nani? Imekaa sawa? Lakini la tatu, akishachagua mahali anakuchagulia wajumbe. Yuko makini Mungu, hujapata mchezo. Anakuchagulia na aina ya ujumbe utakaosikia. Hao wachungaji wanaokuja kutuhudumia hapa wanaweza wakawa wametayarisha ujumbe wa namna fulani. Bwana anaweza kuugeuza huo ili uletwe ujumbe unaohitajika kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu vingapi nimekutajia? Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Jamaa yangu hana Biblia, kwa hiyo akasema kama una Biblia yako wewe nyanyua Biblia. Cha tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu, nyanyua Biblia yako. Haleluya. Hata kama ni simu, hata kama ni gadget, hicho ni cha ngapi? Cha tatu. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa Mama Ellen G. White akipinpoint kitu cha nne. Hicho niliogopa. Kwa nini niliogopa? Niliona namna Mungu anavyoheshimu mkutano wa kambi. Anaheshimu kiasi hicho. Kwani kwa kiasi gani? Ngojeni nikwambie, ameeleza kabisa ya kwamba ndio Mungu hutupatia malaika siku zote wa kutusaidia katika mambo yetu ya kawaida na kadhalika, lakini kwa sababu Bwana analiheshimu kambi, mahali alipopachagua, wajumbe aliowachagua na ujumbe uliochaguliwa, anatuma malaika spesheli. Spesheli kwa Kiswahili ni nini? Mtu mmoja alisema kuandika siri kwenye bahasha haitoshi, andika confidential. Yaani kuna ile mentality ya, yani akisema yani malaika spesheli, malaika maalum, malaika huyo hutumwa kwa kila muumini kwa tarehe, mahali palipokusudiwa na kupangwa kwa ajili ya kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya kazi gani?
Malaika huyo huhakikisha usikivu wa mtumishi wake aliyechagua kuja mahali Bwana alipopachagua, kusikia wajumbe wakieleza na ujumbe uliochaguliwa. Kwa hiyo malaika huhakikisha ya kwamba upotezi kila kinacholetwa ili ujumbe ufike moyoni na kusudio la mbingu la matengenezo halisi ya jambo litakaloonywa mahali hapa na kupokea ahadi za Mungu likatimie kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa onyo kwa wacha Mungu. Ikiwa Bwana amechagua mahali, akachagua nini? Wajumbe, akachagua na ujumbe, akakuletea malaika spesheli, halafu badala ya kuja naye mahali Bwana alipopachagua, unakwenda naye kwa biashara zako zingine kule. Malaika huyo ataenda na wewe huko. Ripoti atakayoandika ni ya machozi, kwa sababu neno lililofundishwa likupatie matengenezo hapa hujalisikia, na kazi ya malaika haijafanyika kwa ajili ya wokovu wako. Mwisho wa siku mbingu zinaandika hukumu ifuatayo. Unatamani kusikia? Unatamani kusikia kwamba itakuwa njema au mbaya? Malaika anaandika hivi: umepewa mahali uende kuhudhuria, sawa? Mjumbe ametayarishwa na ujumbe umetayarishwa. Sasa kwa sababu wewe uliondoka na malaika ukampeleka mahali pengine, si mahali Bwana alipopachagua, maonyo yakatolewa hapa, unahukumiwa ya kwamba maonyo yalipotolewa ulisikia, baadaye ukapuuza. Hebu sikia vizuri. Mbona sikuwepo kwenye kambi? Sikuwepo kwenye kambi wakati maonyo yanatolewa, na usikaje na hili? Hapana, unahusika kwa sababu mbingu zimefanya yote yanayowezekana wewe upate maonyo uokolewe, na sasa ukachagua kwenda mahali pengine, na mbingu zitakuhukumu ya kwamba ulisikia lakini ukapuuza. Kwa hivyo Bwana yuko makini. Hilo ni onyo na tangazo la kwanza. Tangazo la pili kwa wacha Mungu wote, hasa akina mama wale wenye watoto wadogo, na sasa wakifanya fujo kanisani wanawapa zawadi ya nyonyo. Nimesemaje? Yaani mtu anafanya fujo alafu anapewa zawadi. Hivi nawasiliana au niko peke yangu? Naam? Si kuna akina mama wananyonyesha kanisani? Kajamaa kakifanya fujo kanafanya nini? Kananyonyeshwa ili katulie. Sio zawadi ya kupewa kanisani hiyo. Kakifanya fujo kanisani kanatolewa nje kana. Naam? Akina mama wanajua wajibu wao. Wanakashughulikia mpaka kanauliza, hivi ni mamangu au nimesingiziwa? Kurudi ndani ni heshima. Na kuna aina mbili za kina mama. Kuna akina mama ambao mtoto akicheza kidogo hapa, mama akimpiga jicho, jicho limetosha. Kajamaa kanaenda kanakaa pale kama Mathayo mtakatifu. Maana kanajua mama hana utani kwenye hili, nikifanya mchezo nimekwisha. Lakini kuna akina mama wengine ambao hawajui wajibu wao, wenyewe ni kulalamika tu. Mtoto huyu naye ameshindikana, na kinaingiza kichwani, mimi nishashindikana. Hiyo ni shida kubwa. Ngoja nikwambie, katika saa kama hii kweli umeamua kumpatia zawadi atulie ili usikilize. Kuna saa ibilisi atamwambia kina meno mawili juu na meno mengine wapi? Kinang'ata nyonyo. Usilalamike. Wewe kizibue zinga la bao hapa. Mpaka kinashusha chini, kinasema mama hana utani hapa, ni wokovu, uzima na mauti. Serious. Haiwezekani Bwana amefanya yote hayo alafu kukawepo na interference, mambo fulani yanayokuchukua mawazo. Hapana, zuia kila kitu, zuia kila kitu ili Bwana aseme na moyo wako uweze kuokolewa. Mambo mawili ya mwisho naomba niwakumbushe. Mambo mawili ya mwisho. Imesemwa sikukuu ngapi? Tatu.
Sikukuu za majuma ni Sabato. Haleluya. Imetajwa sikukuu za mkate usiotiwa chachu, meza ya Bwana. Haleluya. Imetajwa sikukuu za vibanda, ni hii tulio nayo. Kanisa letu linathamini hizo sikukuu tatu, hujapata kuona. Ninyi Mzizima ni shahidi. Mnakumbuka tulivyokuwa na meza za Bwana Uchwala zamani zile? Kamkate kadogo. Haleluya. Tukafanya matengenezo. Mahudhurio yakaongezeka, yakaongezeka. Haleluya. Mkate si unakata mara tatu, Bwana asifiwe na tafakuri. Lakini ilichukuliwa kienyeji hiyo meza ya Bwana kiasi kile kwamba wengi walikuwa wahudhurii, maana anasubiria mpaka saa 8 mzee Saidi na ubiri lake refu la uzee wa kanisa enzi hizo. Alafu saa 8 ndio watu wanaenda kutawazana miguu. Saa 9 wanarudi ndani, anasubiria kamkate, anakaangalia hivi wala hakafai kuchukua viwili, anaangalia shemasi amemkodolea macho. Anapekua pekua apate kaliko nafuu kidogo. Meza ya Bwana, Sabato na makambi vyote vinatangazwa mapema kwa ajili ya tafakuri na maandalizi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Nabii inakaza na kusema, ikiwa meza ya Bwana ingalifanywa kwa taratibu na maelekezo sahihi ya makusudio ya mbingu kama zilivyoazimia, leo kanisa lingekuwa limeshaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini imekuwa tu aina ya kawaida tu, meza ya Bwana inatangazwa, mashemasho wanawahi na kadhalika. Hakuna ule mguso wa kiroho. Watu wanatawanyika kwenda kwenye kutawadhana miguu, wengine wanaweka story. Hivi umeshagundua hiyo kitu? Ile ni saa ya ibada ya tafakuri, ili ujue hapa nimeshuka kiasi hiki, moyo wangu waweza kushuka ili ukakutane na mbingu katika kule kujishusha kwa Yesu Kristo, ambako aliwaambia wanafunzi wake, jambo hili nalolifanya hamtalielewa sasa, mtalielewa baadaye. Na Sabato na makambi vimetajwa. Hilo unapaswa kuzingatia, ni jambo muhimu lisichukuliwe kienyeji kwa kanisa letu. Na Mungu awabariki kwamba mmesikia vizuri Mchungaji Mlozi akigombeza washiriki waliowahi shule ya Sabato. Nimesemaje? Yaani nimekaza hayo yote, nyinyi mmeshafika na mmetulia, wangelisikia nani? Wengine ambao hawajaja. Ndio maana naomba nichukue fursa hii kabla sijamaliza pointi ya mwisho, ni kuruhusu umpongeze jirani yako kwa dhati kabisa. Mshike mkono, mpongeze kwa dhati ya dhati ya moyo wako. Kuna mtu anapongezwa amenuna, hivi una matatizo gani tuseme? Tangia asubuhi hujapongezwa hapa, kweli ama uongo? Sasa fursa imetolewa, unapongezwa, bado umenuna tu jamangu. Haleluya. Umeshamaliza kumpongeza jirani yako kabisa? Swali, umempongeza kwa lipi sasa? Haleluya. Umeanza kugundua ya kwamba alichokifanya jirani yako ndicho ambacho Bwana anatazamia na yeye apokee baraka za Bwana. Pointi ya mwisho. Biblia haijanyamaza, imeagiza tunapokuja kwa ibada na sikukuu za vibanda, tunapokuja kwa ibada ya Sabato, wakati mwingine inaandamana na meza ya Bwana. Naomba niwakumbushe, meza ya Bwana sio lazima sana mzee Mgwabi ikafanyika siku ya Sabato, hata Alhamisi. Kimsingi ile ya Yesu ilifanyika Alhamisi au Jumatano, Pasa Mgwabi? Alhamisi, ikielekea kifo cha msalaba. Kwa hivyo ibada hii itakapoitwa mahali popote, ibada ya meza ya Bwana, ibada ya Sabato, utunzaji wa Sabato na sikukuu za vibanda, agizo ni moja tu. Anasema tusikwee katika sikukuu hizo mikono mitupu. Maana Bwana ana kitu alichokifanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vema kuwa na sadaka, na kiwango au goli la sadaka ni kadri ya Bwana alivyokubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naipenda kanuni ya mbingu. Kanuni ya mbingu si tunaikosea wapi watakatifu? Ikishatajwa hapa tuna gharama za makambi, hapa kuna goli la kutoka conference. Jamani, sasa hapa sasa tumekaa na kuangalia kila mshiriki alete 10,000 10,000. That's not proper. Hivyo sivyo Bwana alivyoagiza hapa. Bwana ameagiza watu watoe sambamba sawasawa na namna ambavyo Bwana amembarikia muhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji mwenzangu, unatangaza 10,000 10,000. Kwa hiyo mjane aje na 10,000 ambayo wiki mbili hajala, halafu mwenye kituo cha mafuta ana mauzo ya kila siku naye aje na 10,000. Are you serious? Ndio maana Bwana akasema swala la matoleo lafanyika kwa kadri mtu alivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sadaka yako ya shukurani, unakaa na familia yako. Magoli kutoka conference ni vifiko tu. Vifiko havilingani na baraka ambazo Bwana amekupatia. Vile vifiko tu ambavyo vinatusaidia kuweza kupima, kuangalia mafanikio na vitu kama hivi, vile vimewekwa pale, havihusiani kabisa ikiwezekana na namna Bwana alivyotubarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo kanuni ibakie hivi. Wewe juma hili anza kutafakuri namna ambavyo Bwana amewabarikia katika familia yenu. Amekubariki kwa namna tofauti tofauti, utulivu, amani, furaha. Ndipo unajiuliza swali la mtunga Zaburi, nimrudishie nini Bwana? Haleluya, kwa ukarimu wake aliyokwisha kunitendea. Na kwa kweli laiti ningalitulia mahali fulani, mimi binafsi kuanza kufikiria ukarimu ambao Bwana amenitendea, sina cha kumrudishia Bwana isipokuwa moyo wangu. Wakati fulani nilikuwa kwenye ibada magereza pale Isanga, pasa unapafahamu, nilikuwa mchungaji wa Dodoma, na nilitangaza kwamba ukitaka kusikiliza hubiri langu njoo mchana kanisani, kwenye kanisa nilopanga kusali. Asubuhi yoyote ya Sabato nitakuwa magereza. Sasa siku ya kwanza nimeingia magereza, wenzangu wote hawana viti. Mimi nimeletewa kiti kutoka kwa ofisi ya mkuu wa gereza. Ndicho nachokalia, na askari yuko nyuma yangu hapa ananilinda. Ibada inaanza, wahudumu tumeingia pale kama kawaida, tunafanya huduma zote, hata nao hudumu nao. Mimi tunakaa kwenye kiti, wenzangu wamekaa kwenye vilago vyao vya kulalia. Vilago vile ni aina fulani ya pamba fulani wanaizungusha hivi, wanasokota, ndivyo magodoro yao kulalia. Sasa saa ya ibada vinakunjwa, vinakuwa mithili ya mkeka uliofanya nini? Uliokunjwa, halafu wanakalia. Wimbo ukaimbwa, sifu Mungu, tukaingia, tukaomba. Saa ya sadaka ilipofika, ndipo natamani ushare pamoja nami jambo hili. Lilinigusa tangia nyakati hizo na moyo wangu umekuwa tofauti siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaimba wimbo, mtu wa sadaka akasimama, akasoma fungu, akasema, ndugu zangu, fungueni kitabu cha Warumi sura ya 12 na aya ya kwanza. Hili ndio somo letu la sadaka hii leo. Likasoma. Moyoni nasema, hawa wanasoma fungu la sadaka, alafu nani humu ndani atakayetoa sadaka? Ndipo na wazo langu linasumbuka. Msomaji mwenzao mmoja akasoma akasema, itoeni miili yenu kuwa sadaka iliyo hai, ndiyo inayompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu akamalizia akasema, kabla sijaomba, ndugu zangu, mnajua sisi tumo humu ndani magereza, hatuna chanzo chochote cha fedha, na ili tumtolee Bwana leo tutamtolea kile tulicho nacho. Kwa hiyo nawaagiza wote tupige magoti tunapoomba, tukitoa mioyo yetu kuwa sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ilinigusa. Ngoja nikwambie, kuna muunganiko mkubwa sana wa matoleo na moyo wa mtoaji. Usiviweke mbalimbali.
Ni sehemu kubwa ya ibada, imejumuishwa kuwa ni moja ya tendo la ibada makini kwa mikutano yote makini ambayo Bwana ameagiza wacha Mungu waweze kuifanya. Haleluya, haleluya. Sina lugha kubwa sana ya kueleza juu ya jambo hili, lakini Bwana na atupatie tafakuri ya jambo tutakalomfanyia mwisho wa juma hili, ikaweze kuwa sadaka iliyokubaliwa mbele za Bwana. Using'ang'ane kwamba ni nyingi kiasi gani, la, ni sadaka iliyotolewa kwa moyo wa ukarimu. Bwana ataipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani kuomba mzee Mgwabi, natamani kuomba kwa ombi fupi tu kwa watakatifu hawa, kwa sababu mmechagua kuja mahali ambapo Bwana amepachagua na kuwasikiliza wajumbe ambao Bwana amewatuma na kusikiliza ujumbe ambao Bwana ameuchagua kwa ajili yetu, huku tukimsikiliza na kumtii malaika, tupokee baraka za Bwana za kambi hili. Pokea baraka za Bwana kwa kambi hili. Nataka nione mkono wa mtu atakayenyosha juu ya kwamba ana ajenda maalum ili Bwana ampatie baraka. Kama una ajenda maalum, usinyoshe mkono. Bwana akubariki. Kwa nini tusisimame tunapokwenda kuomba? Hiyo ajenda Bwana ataitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Bwana, nimeona uwezo wako, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi. Nimesogea hapa ili niombe na mtu mmoja atakayechagua kusogea hapa ili niweze kuomba pamoja naye, ya kwamba ajenda yake na Bwana si ndogo, ni ajenda mzito inayotaka uweza wa Mungu. Mungu ambaye tutamsimulia habari zake hapa, wa mambo yasiyowezekana, Mungu ambaye yuko mahali pote, Mungu anayejua makusudio ya ndani ya mcha Mungu wake. Huyo ndio anakwenda kushughulika na kesi yetu leo. Ukiona vema, sogea tunapoomba pamoja. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa. Sina kitu chema kudai Nitaweka mavazi kwa damu alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia wa alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitia wa ali. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, ni kwa agizo lako sisi watoto wako tumekuja mahali hapa, na kwa imani neno lako hakuna siku limesema uongo. Tubariki, tubarikie Mungu wetu. Tumekuja sisi na watoto wetu, tumekuja sisi na waume zetu, tumekuja sisi na wake zetu. Utubariki, utubariki Baba wa milele. Na hapa katika mkutano huu watoto wako wamekuja na lengo kubwa la kubarikiwa kwa nyanja waliohitaji. Na sasa wewe Mungu ufahamuye ya sirini, shughulika na ajenda za watoto wako. Tunakushukuru kwa namna njema ya maandalio mazuri yaliyofanyika kwa mkutano huu. Sasa acha watoto wako wapokee baraka zako. Tupatie utulivu mahali hapa, afya isiyokuwa na mgogoro mahali hapa, Baba wa milele, mipango isiyoleta kuumiza vichwa, maana tumetamani kuja miguuni pako mahali ulipopachagua. Bariki viongozi wetu walioambatana pamoja nasi, bariki kila mmoja na mahali pake, bariki mkutano wa watoto mahali walikotulia kule, wakatoke na mawazo mapya, makusudio mapya, maazimio mapya ya kuwa upande wako. Kubali huduma yetu na ibada ya makambi ya mwaka huu yakapate kibali machoni pako. Ndivyo tuombavyo kwa imani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki sana.